Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Juzi bwana H Baba uliposti picha ya kitambo upo na Irene Uwoya, chini ukaweka caption ya kibabe, alafu ukamalizia na Beyonce na Jay-Z. Kwa nini uliamua kuposti picha ya wewe pamoja na Uwoya? Na ile caption ililenga nini?
Kwanza niseme kitu kimoja. Unajua watu washindwa kumuelewa H. Mimi sijafanya vile eti kwa sababu labda Uwoya aone kama mimi si bado namfuatilia bado nini. No, namheshimu na naheshimu maisha yake na namheshimu sana. Kwa hiyo swala linapokuja la maisha binafsi ya mtu huwezi kuyaingilia. Mimi namheshimu na yeye kama niheshimu ni yeye, ila mimi namheshimu. Kwa hiyo asije akaona kama H anajipendekeza. Kuna mashoga zake anasema H yani fulani anajutaga sana kutoka sasa na H. Kama anawambiaga anajuta sana kutoka na mimi, asa nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe unaweza kuwa unamdakia mtu juu juu, hujui labda pengine sio H, asingekuwa yeye hapo alipo. Ukimtoa Allah pekee, anayefuata ni mtu ambaye anakupa mwongozo bora. Kama mimi ningetaka kumpotosha toka mwanzo, wewe usingemjua. So, mimi nimesababisha wewe umjue. Ukinidharau haisaidii kitu. Nikisema nimemaanisha, kwa sababu mimi nilipambana naye, yeye anajua ukweli. Anaozunguka nao wengi walikuwa wanamsema vibaya, na wengi walisema hawezi kutoboa. Leo wao ndo marafiki zake, na wao ndo wananishambulia mimi sasa, ambaye niliyechukua jukumu la kupambana naye yeye mpaka kusogea pale alipo. Kwa mfano, asingefahamika, nani angemfuata? Kwani wangapi wamedunda za uso, wanatafuta jina, wanakwama, wanarudi chini. Kwa nimempa njia sahihi, kafanikiwa. Na pengine wakati niko naye yeye, kwa sababu mimi nilikuwa tayari ni H Baba. Hujui wengine tuna nyota gani, hujui. Kuna mtu ukiwa naye karibu tu na wewe nyota yako inang'aa. Ndio maana mimi nipo mpaka leo. Yes, kaenda huyu hapo ana maisha yake. H Baba hayupo. Sipo. Ndio maana mnamzungumza kila siku. Niliona watu wanataka kusema kavi, H anaongea ongea sio na nini. Mimi siongelagi mahusiano kwanza, sababu naheshimu mahusiano ya kila mtu. Picha nilipost sababu ile picha alinitumia mamangu mzazi. Ogopa sana. Picha nimetumia na mamangu mzazi. Unaikumbuka hii?
Unahisi ni kwa nini mama aliamua kutumia picha ya wewe na Uwoya?
Alinikumbusha tu. Alinitumia picha nyingi sana. Na hiyo ikiwepo. Na picha zingine zikiwepo za mimi na Uwoya nyingi tu. Lakini tu nikachukua ile tu nikaposti pale ili itukumbushe mimi na yeye kwamba tulitoka wapi. Si kwa sababu ya watu. Unajua kuna mtu nafsi inamsuta. Mimi hata ukisema hichi baba alijinga alifala lipo, mimi sina neno. Allah pekee ndiye anajua maisha yangu. Ila kama ulipita kwenye mikono yangu na sikukunja nikakuwekea mikono ya heri na baraka zote, natakiwa uniheshimu.
Watu wanajiuliza, H Baba na Uwoya mahusiano yao yalikuwa lini? Yalidumu muda gani? Watu bado wako njia panda. Mahusiano yako wewe na Uwoya yalidumu kwa muda gani?
Si tulikaa sana. Tulikaa muda mrefu sana. Ya, tulikaa muda mrefu. Tulikaa muda mrefu, yani zaidi ya miaka 3.
Na ni kipindi ambacho wewe ni H Baba kweli.
Mimi ni H Baba. Na yeye namheshimu kwa sababu Uwoya hajawahi kuwa mbaya. Ni mzuri tokea mimi nakutana naye mpaka leo ni mzuri. Kwa mimi nakutana na Uwoya ni mzuri na ni mrembo. Na hajawahi kuchuja. Kwa mimi nikisema Uwoya mzuri, kuna watu wanachukia. Tikave jamaa nafikiri sijui atarudiwa. Mimi nirudiwe kwenye nini? Sio eti jamaa nasema sijui ili arudiwe. Nirudiwe kwenye nini?
Mimi nimemkumbuka mtu wangu, sijakukumbuka wewe. Hata wewe kuna muda unamkumbuka mtu ambaye ulisoma naye, ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. Si umekumbuka wewe? Mimi nimekumbuka niliwahi kuwa na UWOYA, basi nimekumbuka mimi. Na yeye kama kakumbuka, tunakumbukana. Lakini mimi anajua hata yeye. Hata ukienda kumweza UWOYA, tokea mimi na yeye tumeachana. Kama tumeonana kwa face to face pa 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 pa, haizidi mara mbili. Narudia tena, haizidi mara mbili. Ni zaidi ya miaka 10 hatujawahi kuonana face to face zaidi ya kuonana mara mbili. Na hiyo kuonana ni juu kwa juu. Ndio maana hapo ndio ujue kwamba mimi namheshimu na naheshimu maisha yake. Ningekuwa na shobo nishamfuata sehemu alipo nikamfuata wewe. Sina hizo. Sijaumbwa hivyo. Hata wanaosema eti sijui H Baba sijui cha mimi nashangaaga. Mimi hizo sio issue zangu. Ningekuwa hivyo ningekuwa nasumbua sana ma ex wangu, siwasumbui. Hata nikikutana nao wenyewe wanajua. Nawapa heshima, tunaheshimiana, kila mtu anaendelea na mambo yake basi.
Watu wanajiuliza kwa UWOYA, okay? Watu wanajiuliza huko mtandaoni, nikapitia baadhi ya comment, watu wakajaribu kusema H Baba kumposti Irene UWOYA inaonyesha anamkumbuka. Kama anamkumbuka basi kuna uwezekano H Baba kwa sasa mahusiano yake hayapo sehemu nzuri. Comment yako ni ipi?
No, yani watu wasiwaze. Mimi niko single na muda mrefu niko single. Ni single wa muda mrefu zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo usihangaike kutafuta ukweli na wakati kila kitu kiko wazi. Mimi niko single miaka 3 na sijakurupuka na sijaingia kwenye mahusiano bado. UWOYA ni mtu ambaye namheshimu. Flora ni mtu ambaye namheshimu sana. Flora alikuwa mke, nilimuoa kwa ndoa. UWOYA naye aliolewa. Lakini wakati niko naye kidini, kuwa na mtu ikizidi miezi 3 ni mke wako. Tuliishi kwenye maisha ya kuheshimiana. Kwa sababu mimi kuona UWOYA nilikuwa natambulika, nilikuwa naenda. Si kwamba nilikuwa naisha barabarani, nilikuwa naenda nyumbani. Na mheshimu baba yake, na mheshimu mama yake, na mheshimu UWOYA kama na mheshimu mdogo wake babu, na waheshimu wote, na sija kuwavunja heshima. Kikubwa tu ni kwamba kwenye uhalisia halisi, ukiona mtu anakwepa kuongea uhalisia halisi, kuna kitu anakikwepa. Sasa unajua kuna mtu anaweza kukwambia, yani wewe bana, wewe sijui fulani, kwa nini tu ulikuwa naye hivi na hivi na hivi na hivi. Yani unamwambia mtu wewe ulikuwa naye huyu hivi na hivi na hivi, yeye alikuwaje kwani? Au mimi nilikuwaje? Kuna mtu anapomchukulia H Baba, yani anahisi kama vile yani H Baba ni mtu fulani hivi, labda ni fungu la kukosa. Mimi nataka nikueleweshe wewe. Mimi sibabaikagi na magari, sibabaiki na maisha ya mtu. Mimi na maisha yangu. Nadhani umekuja Mwanza tumejionea. Hapo nje ukichungulia kuna V8, kuna Pajero, kuna magari mengi umeyaona hapo nje. Na wewe mwenyewe umekuja, nimekupa gari la kutembelea. Nimekwambia zunguka na Laiso ambaye ndugu yako, zungukeni na V8.
Umenipa heshima kubwa sana.
Kwa sababu wewe ni Mbengo TV, kwa heshima zunguka na V8. Sio ya kwenda kupigia picha Instagram. Sio ya kumuonyesha mtu Instagram. Mbwembwe hazipo. Hapa watu wanaenda kwa vitendo, pap pap, kimya kimya. Sasa ukisema habari si za nyumba sijui nini, nitakucheka kwa sababu mimi namtaka kabisa unaitwa H Baba Street. Sasa naanza kubishana na wewe nini? Kwa the way unavyoniona mimi, kwa sababu unijui, utachukulia juu juu. Unatakiwa umjue mtu kwanza. Kwa hiyo nikisema UWOYA, si kwamba nimemwona eti kwa sababu ana ile range, sijui ana ile hama, sijui ana ile nini, labda nataka nijipendekeze sababu nimeona ana mali ndo niende labda kwa UWOYA. No, si hivyo. Ni mdada mpambanaji ambaye namheshimu. Ni binti ambaye niliwahi kuwa naye ambaye namheshimu. Ni dada ambaye sijawahi kumsumbua kwenye maisha yake hata nikikutana naye, kwa sababu naheshimu maisha yake. Kwa hiyo UWOYA ni mzuri. Kama kuna kipindi alipitia kwenye mikono yangu, wewe unaumia nini? Yaani wewe unaumia nini? Saa zingine katika mapito yake asingepita kwangu, wewe usingemjua. Au na yeye mimi nisingekuwa naye, labda hata mimi nisingeendelea mpaka sasa hivi. Sababu kipindi ana mimi naenda naye na mimi nilikuwa naenda naye anaenda, tunaenda pamoja. Kwa hiyo respect kwake na respect kwangu pia. Sasa Mijitu tu imekaa haina kazi, haina shughuli. Yaani wewe yule H Baba yule uje umfanyie kitu kibaya. Yaani unamwambia wewe leo umenifanyia kitu kibaya. Wewe unajua nilihangaika naye vipi? Kuna siri huwezi kuzijua. Ndio maana nilisema wewe anajua siri yangu mimi na yeye tumefanya nini. Kwa namheshimu na nitaendelea kumheshimu. Na ataniheshimu, ataendelea kuniheshimu. Na namwombea kila siku Allah, namwombea mwisho mwema aweze kufanikiwa na aendelee kufanikiwa zaidi na zaidi.
Watu pengine wanajiuliza, umesema ulikuwa na UWOYA zaidi ya miaka 3. Mlikuwa ni kama mlikuwa mnaishi pamoja kwenye nyumba moja kama mke na mume au mahusiano tu ya kawaida?
Mahusiano ya kuishi. Unajua zamani kulikuwa sio mahusiano ya kukaa nyumba moja. Yule alikuwa anaishi kwao. Kwa anatoka kwao anakuja kwangu na mimi natoka kwangu naenda kwao. Nikiamua kulala kwao nalala, nikiamua kulala kwangu nalala. Hujaelewa nini hapo? Kwa hiyo ndio maana nikwambia nilikuwa natambulika nyumbani kwao. Sikuwa muuni muuni, na namheshimu na naheshimu sana. Ndio maana kwanza wewe watu hawajui, sio mwongeaji sana. Si mwongeaji sababu tulikutana wote. Ana kigugumizi, mimi na kigugumizi. Mimi nikishikwa hasira na kupasua, na yule akishikwa hasira anakupasua. Tuliwezana. Kajicontrol sasa hivi mambo mengi yamepungua kwake na mimi nimejicontrol sasa hivi. Yani kigugumizi kipo kwa mbali, yani kama hakionekani sana, lakini zamani kilikuwa kinaonekana. Kwa ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa.